Mheshimiwa Spika, baada ya kueleza kwa muhtasari baadhi ya shughuli ambazo serikali imetekeleza kwa kipindi kilichopita na mwelekeo wa kazi zitakazofanyika kwa mwaka wa fedha ujao wa 2024/2025, ningependa kusisitiza mambo muhimu yafuatayo. Moja, kuendelea na maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo kwa kuhakikisha wananchi na viongozi wanapata muda wa kutosha kujadili na kutoa maoni pamoja na kuzingatia maoni hayo katika rasimu ya dira. Mbili, kuendelea kuimarisha jitihada za upatikanaji wa umeme wa uhakika ikiwa ni pamoja na kuongeza uwekezaji na utekelezaji wa miradi ya kimkakati kwa wakati katika maeneo ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa nishati ya umeme ili kuhakikisha nchi inakuwa na huduma ya uhakika na itakazovutia uwekezaji. Tatu, kuimarisha juhudi za kuongeza uzalishaji wa sukari nchini pamoja na kuvutia uwekezaji katika eneo hilo ili kuipatia ufumbuzi wa kudumu changamoto ya upatikanaji wa sukari hapa nchini. Nne, viongozi wa dini na wananchi kwa ujumla tuendelee kuliombea taifa hili wakati linaingia kwenye kipindi cha maandalizi ya uchaguzi ili kuwe na amani, utulivu na mshikamano uweze kuimarika. Aidha, anatoa rai kwa wananchi kushiriki kikamilifu katika hatua za maandalizi, kuanza vyema maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Uwezo wa taifa letu kujitegemea pamoja na kubana matumizi katika maeneo yasiyokuwa na tija katika utoaji wa huduma kwa wananchi. Sita, wizara, idara zinazojitegemea, taasisi za utafiti, taasisi za elimu, taasisi binafsi na wadau kuendelea kutumia matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 wakati wa maandalizi ya miradi, programu mbalimbali, mipango mbalimbali na kuhakikisha kuwa taarifa za anwani ya makazi zinakuwa sehemu ya taarifa ya msingi katika kuandaa mpango kazi wa taasisi husika na kutoa na kupokea huduma. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2024/2025 Ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zilizo chini yake inaliomba Bunge lako tukufu liidhinishe jumla shilingi bilioni 350 milioni 988 laki 4 na elfu 12. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 146 milioni 393 laki 9 na elfu 90 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 204 milioni 594 laki 4 na elfu 22 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, vile vile naliomba Bunge lako tukufu liidhinishe jumla shilingi bilioni 181 milioni 805 laki 2 na elfu 33 kwa ajili ya mfuko wa bunge letu. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 172 milioni 124 laki 4 na elfu 23 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 9 milioni 680 laki 8 na elfu 10 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Kutoa motisha kwa vilabu vya ndani vinavyoshiriki mashindano ya kimataifa kupitia goli la mama, ambapo amekuwa akitoa shilingi milioni 5 kwa kila goli linalofungwa katika hatua za makundi na shilingi milioni 10 kuanzia hatua ya robo fainali. Sote tumeshuhudia Simba Sports Club almaarufu Wekundu wa Msimbazi na Yanga African Sports Club almaarufu timu ya wananchi wakijitwalia shilingi milioni 45 kila mmoja katika hatua ya makundi. Aidha, Tanzania imepata mafanikio makubwa kwa kuwa nchi pekee iliyoingiza timu mbili kwenye hatua ya robo fainali ya mashindano ya klabu bingwa Afrika, ikiwa ni kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania. Na kwa kufanya vizuri na timu zetu katika mashindano hayo kunasaidia kutangaza taifa letu kwa soka kimataifa. Kutokana na matokeo ya michezo yao ya awali, ningependa kutumia fursa hii kuzitakia klabu hizo kila laheri katika michezo yao ya marudiano itakayochezwa tarehe 5 mwezi huu wa 4 mwaka huu wa 2024. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, nikihitimisha hotuba yangu, ningependa kutoa rai kwa Watanzania wote Kuendelea kuliombea taifa hususani tunapoanza maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, pamoja na kuunga mkono juhudi za serikali za kuwaletea maendeleo katika sekta zote. Aidha, Ofisi ya Waziri Mkuu itaendelea kuratibu na kufuatilia shughuli mbalimbali za serikali kwa karibu ili kuhakikisha malengo tuliyojiwekea katika dira ya taifa ambayo utekelezaji wake unafikia ukomo mwaka 2023 yanafikiwa. Mwaka 2025 yanafikiwa.